A commando, commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake na kweli yake katika maisha yetu, na na imani kwamba umepata nafasi nyingine njema sana tena siku ya leo tuweze kujifunza pamoja. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza kweli yako na neno lako ambalo ni mwanga kwetu, ni njia kwetu na ni mwongozo kwetu. Asante kwa sababu maisha yetu hayatakuwa vile yalivyokuwa baada ya kuwa na ushirika mwema na wewe. Tuna imani kwamba utabadilisha maisha yetu, utayafanya yawe ya thamani zaidi kwa sababu tunakuheshimu na kukupenda wewe. Amen. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa, na natamani tujifunze mambo kadha, na ningetamani sana niongee na vijana zaidi kwa habari ya maisha yao ya sasa na ya baadaye, namna ambavyo yanaweza kuwa maisha yenye faida, maisha yenye amani, maisha yenye utulivu. Kuna maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza, ambayo hayo maswali baadhi yake ni kwamba mafanikio ni kitu gani? Maisha ni kitu gani? Thamani ya maisha iko wapi? Kuna maswali mengi ambayo yanaelewa kwenye fahamu za watu na vichwa vya watu ya namna hiyo, na ninavyoyasikiliza mara nyingine kwa vijana na kukutana nao, naongea nao, wanawaza na kuona maisha labda ni kupata fedha nyingi sana ndio utakuwa na furaha na amani, uwe na nyumba mzuri, uwe na mke mzuri, uwe na vitu kama hivyo, material thing, material, vitu vya kuonekana. Lakini katika maisha yangu ambayo nataka niwashauri vijana ambao wanasikiliza kipindi hiki, maisha ni zaidi ya hapo. Haya yote unaweza ukawa nayo na ukashindwa kuyafurahia na ukashindwa kuona thamani yake. Jambo pekee na la msingi ambalo naweza kukushauri kijana au mzazi au mlezi ni kwamba ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, neno la Mungu likawa katika fahamu zako, ukalifahamu neno la Mungu vema, ukamuishia Yesu Kristo, ukampenda Mungu vema, hayo mengine yatakuja kama maongezeo, kama nyongeza. Ikiwa ni hivyo, utakuwa na usingizi, utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na utulivu. Tofauti na hapo, utahangaika sana. Kijana anayesoma shule kwa mfano, au uko chuoni, uko sekondari, unapokuwa na ushirika mzuri na Mungu, unapata utulivu wa fahamu, unapata utulivu wa akili, unakumbuka mambo yaliyo ya msingi kwenye kisomo chako na utafanya vizuri, na baada ya hapo utafaulu vyema, utaendelea maisha yako mengine, utamtukuza Mungu, utamshukuru Mungu. Ukienda kufanya biashara zako, ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, utakuwa na uwezo mzuri wa kufanya maamuzi mazuri. Swala la ushirika wa mtu na Mungu ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya chochote ambacho unaweza kusema. Sababu unapokuwa una ushirika mzuri na Mungu, huwezi kuwa na utulivu katika moyo wako na katika maamuzi yako. Ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, utakuwa na utulivu wa moyo wako, utakuwa na utulivu wa maamuzi yako, na yale ambayo utakuwa unayafanya utayafanya katika njia iliyo sahihi, na utayafanya kwa namna ambavyo yatakuwa na faida kwako na wale wanaokuzunguka.
Tatizo kubwa la dunia tulionayo sasa ni maamuzi mabaya au maamuzi yasiyo na tahadhari ya kutosha. Mtu anatoka leo nyumbani kwake, anafika mjini, ananunua jambo kitu fulani kizuri kwa ajili ya familia yake, lakini alikuwa hana bajeti nacho, alikuwa hana plani nacho. Anapofika nyumbani, anagundua kuna mambo ya msingi ambayo angetakiwa yafanye na hajayafanya, na familia yake au jamaa yake au jamii yake inaanza kunung'unika na kulalamika kwa sababu kuna namna ambavyo walitegemea mzee au huyu mzazi au huyu kijana au huyu mlezi angefanya maamuzi mazuri zaidi. Sasa unapofanya maamuzi katika maisha yako, ni nani anakuongoza kufanya hayo maamuzi? Ndipo nafika mahali nasema kwamba au naona kwamba njia sahihi na nyepesi ya wewe kufanya maamuzi mazuri ni wewe kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Leo natamani tusome habari ya Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo. Natamani tusome habari ya Timotheo, habari ya mtu wa Mungu na neno la Mungu, habari za mtu wa Mungu au mtu ambaye anahusiana na Mungu na neno la Mungu. Ukisoma katika Timotheo ule mlango wa 3, tusome mistari kadhaa. Timotheo mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka wa 16. Timotheo mlango wa 3 mstari wa 10 hadi 16. Neno la Mungu linasema hivi: bali wewe uyafuatayo mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu za mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonia na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukaae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hii habari ya Timotheo, alikuwa anaandika kwa kijana wake, anamwambia yale ambayo Timotheo ameyapitia, adha alizopitia, changamoto alizopitia na mambo mengi ambayo ameyapitia. Hichi kifungu nimesoma hapa, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 10 hadi wa 16. Anaongea swala la majaribu, swala la kujaribiwa, swala la adha, swala la mateso, swala la maudhi, swala la udanganyifu na kudanganyika. Nina momba Mungu anisaidie niongee lugha nyepesi kwamba maisha yetu yana thamani kubwa tunapokuwa na ushirika na Mungu. Udanganyifu ulioko duniani ni mkubwa mno. Uongo ulioko katika dunia hii tunayoishi ni mkubwa sana. Udanganyifu ulioko ni mkubwa sana. Maudhi na adha na shida na dhiki na taabu ni nyingi mno.
Sijui sasa mwanadamu ambaye hana ushirika na Mungu anaishi namna gani? Sielewi anaishi namna gani. Yaani Jumatatu mpaka Jumatatu utakutana na mambo ambayo yatakusababisha kuwa na mshtuko wa moyo, kuwa na mshtuko wa fahamu kama una ushirika mzuri na Mungu. Na ndipo sasa unaona watu wengi wanachakaa, wanazeeka, wanaharibika kabla hata ya muda wao. Jambo ambalo Mungu anaomba anisaidie niweze kusema na wewe unayesikiliza kipindi hiki, ikiwa ni baba, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni kijana, ni kwamba ushirika wako na Mungu ukiwa vema, hayo yote ya changamoto za hapa duniani utayapitia. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakuwezesha, Mungu atakupigania, Mungu ataongoza hatua zako. Katika mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Neno la Mungu tunavyosoma na kujifunza mara zote linatushape, linatusaidia kuendelea kuhusiana na Mungu vema, linatusaidia kuendelea kuwa na ushirika mzuri na Mungu, ili Mungu awe wa thamani kwetu na sisi tuwe wa thamani kwake. Hilo ndio jambo kubwa. Ushirika wetu na Mungu unakuwepo ili Mungu ahusiane na sisi, atusaidie kuishi maisha ya ushindi hapa chini ya jua. Mungu hana shida na chochote ulicho nacho. Sijui kama ulikuwa unajua hilo jambo. Mungu anahitaji wewe uishi maisha ya furaha na amani. Unapoishi maisha ambayo ni yenye dhiki, yenye taabu ya fahamu zako, yenye masononeko, yenye dhiki, yenye mateso, yenye maumivu ya moyo, yenye maumivu ya akili, yenye maumivu ya mwili wako, Mungu apendezeshwi na hizo hali unazopitia. Mungu anatamani wewe uwe mtu huru, uwe mtu ambaye kweli yake inajaa katika fahamu zako, uwe mtu ambaye ukuu wa Mungu unakaa katika maisha yako na fahamu zako, sio frustration, sio mgandamizo wa mawazo. Ikiwa ndivyo ilivyo, moyo wako utakuwa na furaha, moyo wako utakuwa na shangwe, akili yako na moyo na fahamu zako zitakuwa njema kwa ajili ya kutenda kazi iliyo njema. Mtu ambaye ana utulivu wa akili, mtu ambaye hajawa frustrated, mtu ambaye hajachanganywa kichwa chake na mambo mbalimbali hapa duniani, ni rahisi sana huyu mtu kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu na kumwishia Mungu. Mtu ambaye kichwa chake hakijatulia, kina mambo mengi ya dunia hii, kimejawa na vitu vya dunia hii, hawezi kumwabudu Mungu. Na nia na shauku ya Mungu, anatafuta waabudio halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli. Huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli huku una mambo mengi yameelemea kichwa chako. Namna pekee ya kutokuelemea kichwa chako na mambo mengi ni kuweka kweli ya neno la Mungu katika fahamu zako na fikra zako. Katika mstari wa 15 Biblia inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Maandiko matakatifu ndio dawa pekee ya kutoa kila aina ya uzito na mgandamizo katika fikra zako na fahamu zako. Ndio dawa pekee kweli ya neno la Mungu. Maandiko matakatifu yanaweza yakaondoa mzigo mzito ndani ya moyo wako. Kumbuka moyo wa mwanadamu, kumbuka akili ya mwanadamu hailemewi na mzigo kama wa kuni au mzigo wa mtu aliyebeba mawe. Akili ya mwanadamu na ufahamu wa mwanadamu unaelemewa na mawazo, unaelemewa na ideas ambazo ni negative, unaelemewa na mfumo wa maisha ambayo ameishi ambayo sio sahihi. Ndiko inaleta kitu inaitwa Kiingereza wanasema frustration. Unaleta mchanganyiko wa mawazo kwenye akili yako. Namna ya kutoa frustration, namna ya kutoa mkanganyiko wa mawazo kwenye mawazo yako ni kujifunza neno la Mungu, ni kujifunza kweli ya neno la Mungu. Ili kweli ya neno la Mungu inayokata kuliko upanga ukatao kuwili, inayokata kutenganisha hayo mambo sasa yaweze kuwa sawa sawa. Kila mwanadamu anatakiwa afikiri, awaze, apange. Inapofika mahali ambapo sasa mipango yako na mambo unayoyafikiria hayaendani katika uwiano uliolingana, unapata uzito katika fahamu zako. Ili ule uzito utoke au ili uweze kubalance hizo habari sasa, ni lazima pawepo na nguvu ya Mungu kwenye fahamu zako, kwenye akili yako, kwenye moyo wako, uweze kubalance sasa, kujua hiki kitu sasa kinafanikiwa, hiki hakitafanikiwa, hiki kitakuwa hivi. Uweze kutafsiri sasa yale ambayo unayapanga na kuyaendea, uweze kuyatafsiri katika lugha ya kimungu ili uweze kuwa na amani na furaha. Mawazo ulionayo, mipango ulionayo, isipokuwa na tafsiri sahihi itakusumbua kichwa chako. Mipango ulionayo, mawazo ulionayo yakiwa na tafsiri sahihi, utaendelea kuifurahia ile mipango na yale mawazo. Hata kama hayajatokea bado, hutokata tamaa, huto panic, hutopata shida yoyote. Kwa sababu najua yeye aliyekuwezesha kupata mawazo hayo na mipango hayo na mipango hiyo ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenye enzi. Na Mungu mwenye enzi yeye ndiye muumbaji wa mambo yote, ikiwemo na mimi. Kwa hiyo nayapanga haya ili niweze kufanya kazi njema hapa duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba kwa nini unatafuta fedha? Ni ili ujenge, nilisema kule mwanzoni, ni ili uwe na mke mzuri, ni ili uwe na familia nzuri. Haya yote ni mema na ni mazuri. Lakini mimi kama mtoto wa Mungu natafuta fedha, natafuta nguvu ya fedha ili niweze kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, ili niweze kuongea habari za baba yangu hapa duniani, ili niweze kuambia habari ya pendo, habari ya saburi, habari ya maisha ya ukamilifu, kuishi maisha ya utauwa, ili hata maudhi yanapotokea uweze kuyashinda, kwa sababu Mungu unaoshirika naye ulioshirika mwema. Katika mstari wa 12 nasema naam. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 nasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Ukiishi maisha ya utauwa, maisha makamilifu, makwazo yatakuwepo. Ukiishi maisha ya kiungu, maisha ya kimungu, maisha ambayo yanamtukuza Kristo Yesu, patakuwepo makwazo, patakuwepo na changamoto, patakuwepo na maudhi, lakini hayatakiwi ya kutoka katika mstari wa 13 anasema lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganyana na kudanganyika. Kudanganyana na kudanganyika kupo kila mara na kila wakati, pale ambapo katika fahamu zetu hataruhusu Kristo Yesu atawale, pale ambapo katika maisha yetu hatakubali Kristo Yesu atawale. Naomba niongee na kijana mmoja anayesikiza kipindi hiki. Maisha, mimi ni kijana, naweza nikasema ninafanya biashara, nina familia, nina watoto, na naweza nikakwambia kijana ambaye unasikia kipindi hiki kwamba maisha yako yatakuwa na thamani na yatakuwa mazuri pale tu ambapo utakubali Yesu Kristo aongoze maisha yako. Hakuna maisha magumu, hakuna maisha mabaya, hakuna maisha ambayo hayana matokeo ya maamuzi unayofanya sasa. Leo ukifanya maamuzi kijana kwamba nampenda Yesu, nataka muishie Yesu, naweza nikakuhakikishia utafanya maisha yako kuwa marahisi sana, kwa sababu kila mipango utakayoipanga utaipanga na italeta matokeo mazuri. Kila mipango ambayo utaiweka na itakuwa na matokeo mazuri. Lakini ikiwa kwamba huna Kristo Yesu katika fahamu zako na maisha yako, kila mipango utakao unapanga, utapanga, itafaa, itaenda, lakini inaweza kupelekea katika majuto na matatizo makubwa sana. Lakini ukiwa na ushirika mzuri na Yesu Kristo kama kijana, ni rahisi sana kupanga maisha yako, ni rahisi sana kujiwekea mazingira ambayo hata baada ya maisha haya unakuwa na uhakika wa maisha yajayo. Hilo ni moja. Lakini ya pili ni kwamba ukiwa na Kristo Yesu atakusaidia kuweza kufanya maamuzi mengi na mazuri sana kuliko ukiwa huna mahusiano mazuri na Mungu. Nitakwambia mfano mmoja. Nilivyoanza kufanya biashara, unakutana na changamoto nyingi za kibiashara, na bado unafanya biashara, namshukuru Mungu, kila changamoto unazokutana nazo Mimi nazifurahia na nazipenda kama kijana. Lakini kuna vijana wenzangu ambao wanaogopa kufanya biashara, wanaogopa kuchukua maamuzi ya kufanya jambo fulani. Lakini unapokuwa na ushirika mzuri na Mungu, huna cha kukuogopesha, huna wasiwasi, huna hofu yoyote. Likitokea jambo fulani zuri la kibiashara, utaenda utafanya na utapata mafanikio na utaendelea. Sasa huo ujasiri unaopata wapi kama huna ushirika mzuri na Mungu? Huo utiari wa kwenda kufanya mambo ambayo wengine hawajafanya unapata wapi wakati huna ushirika mzuri na Mungu? Sehemu ambayo naweza nikakushauri kama kijana kwamba kuna uhakika wa nguvu za uhakika ni katika Kristo Yesu. Utapata amani, utapata furaha, utapata ushindi, utapata uhakika wa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo hata unapofanya mipango yako ya kibiashara, unafika mahali kijana unataka kuoa, unaoa nani? Unaoana na nani? Nini kinakuongoza ndani mwako kuweza kufanya maamuzi ya kupata mke mwema au mume mwema? Kama moyoni mwako na kwenye fahamu zako pamejaa mila na desturi za kabila lenu, hizo ndizo zitakuongoza kupata mke mwema au kupata mume mwema kulingana na ufahamu ulionao wa mila na desturi za baba na mama na wazazi na waliokuzunguka. Lakini ikiwa kiwango chako na standard yako ni neno la Mungu, ile neno la Mungu litakuwa ni mwanga katika njia zako, litakuwa ni ushindi katika maisha yako, litakuwa ni mwongozo mwema katika maisha yako. Na hilo neno la Mungu litakuongoza kupata mtu sahihi wa kufanya naye maisha yako ya ndoa au ya familia. Ni kijana unataka kwenda kufanya kilimo, unapata ujasiri wapi kujua kwamba hili shamba utachukua mbegu unaenda unapanda utapata matokeo mazuri? Huu ujasiri unapata wapi? Ni kijana unataka kwenda kufanya biashara fulani, unataka kwenda benki hata kukopa fedha benki. Nimeona vijana wengi wamekopa hela benki, wamefilisika, wamepoteza hela zao, wamepoteza mali za ndugu zao na vitu kama hivyo. Maamuzi waliofanya yalikuwa yamejengwa kwenye msingi wa namna gani? Msingi uliokuwa umewekwa pale sio msingi imara, sio msingi halisi. Inaonekana kama vile ni msingi, lakini ukitikiswa ule msingi unakuwa na nyufa nyingi sana na matatizo mengi. Lakini ukijenga katika msingi ambao ni Kristo Yesu, ukaweka gharama zako pale kijana, ukaamua kusoma neno la Mungu, ukajifunza neno la Mungu, ukawa na ushirika mzuri na Mungu, huna cha kupoteza. Ni njia nyepesi, ni njia salama, ni njia ya uhakika, ni njia isiyo na majuto kuhusiana na Kristo Yesu. Yeye ataongoza hatua zako. Yeye ataongoza maisha yako. Yeye ataongoza hatima yako. Yeye atafanya kila kitu. Biblia katika mstari wa Timotheo mlango wa 3 mstari wa 15 anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha. Hekima utapata kwa wazee? Hapana. Hekima za kizee hazina faida. Sababu hekima za kizee huwezi kuzitegemea kuongoza maisha yako ya kesho kutwa. Lakini hekima zitokanazo na neno la Mungu, neno takatifu la Mungu, zitakuhekimisha na zitakusaidia kupata wokovu kwa imani itokanayo na Kristo Yesu. Sasa ukishapata wokovu wa Kristo Yesu, ukajengeka katika imani ya Mungu, mambo yako yote yatakuwa mepesi. Nimeona vijana wengi wanatumia njia ndefu sana kuendelea maisha yao. Wanataka kwenda kwa wazee wao, wanataka kwenda kwenye mambo ya matambiko, mambo ya mahirizi, mambo kama hayo. Hutofika mbali, hutoenda popote. Njia pekee ya uhakika na salama, rudi kwa Kristo Yesu. Inawezekana kuna vijana wako unawafahamu, wanafanya biashara mjini na wafanye sawa sawa, washauri wamrudie Kristo Yesu. Inawezekana umeajiriwa mahali na hata namna ulivyoingia ingia hapo umeingia tu kimazingara mazingara, rudi kwa Kristo Yesu. Atakurejeshea ujana wako, atakurejeshea miaka yako. Utaishi maisha ya usalama, utaishi maisha ya amani, utaishi maisha ya utulivu. Na baada ya maisha haya utaona uzuri wa maisha yajayo. Nina maneno mengi ya kusema na wewe siku ya leo, lakini neno kuu na neno jema ni kwamba ushirika wako na Mungu ni muhimu sana. Ushirika na Mungu ukiwa mzuri na ukiwa vema, ukiwa vizuri, utafurahia maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kijana unayesikiliza kipindi hiki, au mzazi au mlezi, njia pekee ya kuishi maisha ya ushindi, njia pekee ya kuishi maisha yenye mafanikio ni wewe Binafsi kujenga ushirika wako na Mungu wako. Ni wewe binafsi kujenga ushirika wako na Muumba wako. Ni wewe binafsi kujenga ushirika wako na Muumba aliyekuumba. Mimi na imani kwamba ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, hata kama una wazazi, hata kama una familia, Mungu anakujua kuliko baba yako. Mungu anakuthamini kuliko wazazi wako. Mungu ana mpango mzuri na wewe kuliko binadamu awaye yoyote juu ya uso wa nchi. Kama ndivyo ilivyo, kwa nini usiwe na ushirika naye? Kwa nini usimpende Mungu wako? Kwa nini usimuishie Mungu wako? Kwa nini usimheshimu Mungu wako? Ukaishi maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye utulivu. Ukaishi maisha ambayo yana kesho njema. Ukaishi maisha ambayo unakuwa na amani na watu wote. Hata magumu yanavyotokea, adha zinavyotokea, majaribu yanavyotokea, changamoto zinavyotokea, huna wasiwasi, kwa sababu yeye aliyekuumba amekuumba kwa namna ambavyo huwezi kuharikishwa na vitu kama hivyo. Huwezi kuharibiwa na mambo kama hayo. Uovu, wanaodanganyana watadanganyana wao. Tumesoma katika Timotheo huu mlango wa 3, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 13. Lakini anasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Lakini wewe ambaye una Kristo Yesu hutoishi maisha yenye furaha, amani na utulivu. Hakuna kukudanganya wala hakuna kukuharibu wewe katika maisha yako. Natamani Mungu afungue fahamu za kijana anayesikiliza kipindi hiki, mzazi, mlezi. Jambo pekee na la msingi, ushirika wako na Mungu uwe wa thamani. Ushirika wako na Mungu uwe namba moja. Kuna kipindi nilisema pia kwamba Mungu kwako akiwa namba moja na anayefuata yakiwa ni sifuri, utaishi maisha yenye furaha sana. Mungu kwako akiwa namba moja na haya yanayofuata yote yakiwa ni zero au ni sifuri, kila mara na kila wakati thamani ya Ukristo wako itaendelea kuongezeka, itaendelea kuongezeka, itaendelea kuongezeka. Ila Mungu akiwa sasa sio namba moja, hizo sifuri zingine ukichora mbele ya hiyo moja, ukichora sifuri zingine hamna moja, hizo sifuri hazina thamani yoyote. Lakini kama Mungu utamchukua namba moja kwako, hizo sifuri zingine ukachukua kama thamani, utashangaa kwamba jambo jema unalofanya unaweka sifuri inakuwa shilingi 10. Kufanya jambo jingine mbele za Mungu anawekea shilingi 0 inakuwa shilingi 100. Anawekea sifuri inakuwa shilingi 1000. Thamani ya Ukristo wako inaendelea kukua na kukua na kukua na kukua na kukua. Inafika mahali utakuwa na uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu. Mungu anakuamini kwa thamani kubwa. Na Mungu akishakuamini na akishakupenda atakupatia yote yaliyo mema. Lakini ndivyo ilivyo hata kwetu kama wazazi. Mtoto wangu mdogo siwezi kumpa gari akaendesha, hata kama gari ni mali yake nimeamua kumnunulia. Mpaka akue awe mkubwa, ndipo nitamwambia sasa, kijana wangu, hii ni zawadi yako. Ataitumia vizuri, sheria za nchi zitamruhusu kupata drive license, ata drive ile gari kwa usalama. Ndivyo ilivyo pia tunavyoendelea kujifunza habari za Mungu na kumuishia Mungu. Pale tunapokuwa na utoto mwingi kwenye fahamu zetu na akili zetu, Mungu hawezi kutuamini kwa mambo yaliyo makubwa. Kwa nguvu yako na utiari wako wa kujifunza kweli ya neno la Mungu, kujifunza Kristo Yesu, kujifunza maarifa ya Mungu kwa bidii na kwa jitihada, ndio hayo yatasababisha wewe maisha yako kuwa ya thamani. Ndio hayo yatasababisha wewe maisha yako kuwa yenye maana. Hebu tuombe Mungu akusaidie. Achana na habari za utoto katika mambo ya kumjua Mungu. Mgeukie Mungu, mrudie Mungu, muombe Mungu akusaidie. Uishi mbele zake kama mtu mzima. Uishi mbele zake kama mtu ambaye anajitambua kwa habari ya mambo ya kimungu. Yale ambayo unataka kujifunza, nenda kwa moyo unyenyekevu kama mtoto mbele zake, ukitaka kujifunza kila mara na kila wakati. Ile hali ya watoto inakupeleka kwake, jifunze ukue na uwe mtu mzima katika kumfahamu na kumuishia Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.
Ni kipindi cha Maisha katika Mungu na mtumishi Winstone Nyange, ambapo tunafika tamati Kwa ushauri, maoni au maswali juu ya mafundisho ya leo, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi Winstone Nyange kwa simu nambari 0754 04 23 65, 0754 04 23 65. Wadhamini wa kipindi hiki ni Pazia House walioko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, wakiwa na tawi maeneo hapa ya Mandela na kule KNCU. Mimi ni Grace Munuo, endelea kuwa pamoja nasi.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House.